Na kama nilivyokuambia kuwa studioni tunaye Arnold Mapinduzi, huyu ni meneja kanda ya Temeke kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Karibu sana Arnold.
Asante sana.
Habari ya NEMC?
NEMC salama, tunamshukuru Mungu.
Habari ya Temeke kwa wanaume kwetu huko.
Tunaende Temeke salama vile vile. TMK kiumeni. TMK kiumeni.
TMK Kiumeni.
NEMC
Hongereni kwa huu ni wakati wenu sasa.
okay, ni wiki yetu na ni wiki yetu sote, na ni wiki yetu sote kwa sababu swala la mazingira unazungumzia uhai endelevu wa binadamu, uhai endelevu wa viumbe wengine wote, lakini wa binadamu zaidi, kwa sababu mwisho wa mwisho atakayepiga kelele na kulalamika na kulia na kumalizikia kuondoka ni binadamu, kwa sababu binadamu huyu hana uwezo wa kujitengenezea chakula chake mwenyewe kama ambavyo huu mmea ni asili eh?
Hii ni wiki yenu. Yes. Ina Okay. Huu ni ili niishi nao muda mrefu kwa hapa nilipo, huu ni artificial.
Haya, tuendelee kwa leo.
Kuna utupige.
Unaonekana kama asili,
Inaonekana asili na sisi tunapenda asili.
ila kuna wakati unabadilika kuwa asili.
Tunapenda asili na mimi mwenyewe ni mpenzi wa asili.
Na alafu kuna wakati nani kama naomba tuonyeshe ni asili, ila nimeamua tu kumchanganya nani. Si umeona huku juu?
Mimi ni mpenzi wa maua. Hii sio asili. Hamna, hii sio asili.
Angalia.
Sio asili.
Picha nzuri sana.
Ni kwamba tu mtaalamu ni mzuri, amelijitahidi kuliweka, lakini mimi ni mpenzi wa mimea. Na hapa hii sio asili.
Nimekupiga.
Hii sio asili.
Basi nitakuonyesha asili nyingine tunazo.
Ndio.
Na sasa unavozungumzia uhai endelevu wa binadamu, nilikuwa nagusa huu nikiwa najua kwamba ni asili, lakini tuchukulie kwamba ni asili. Binadamu tunajifanya kwamba tuna akili nyingi, maguvu mengi, tuna uwezo nini, kiburi nini. Lakini ukichukua huu mmea, sawa, ukiweka hapo chini, ukapata tu jua na maji, unyevu wa kiasi unachohitaji, huu mmea utaendelea kukua, kuzaa na kujiendeleza na kujiendeleza na kujiendeleza.
Yeah.
Binadamu wetu kunyang'anya mimea yote, uoto wote, tukikuweka hapo, huna namna, unakufa tu, wewe ni tegemezi. Kwa sababu mmea huu una uwezo wa kujitengenezea chakula chake wenyewe kwa ule mchakato wake unaoitwa usanisi wa chakula, au kwa lugha ya kina TMK wanasema photosynthesis.
Ndio.
Photosynthesis. Nilitaka kusema ila nikasema Mponda atasema kama nimempiga.
Okay. Photosynthesis. Kwa
Biology form 2.
Sahihi kabisa.
Hatari sana.
hiyo unajitengenezea chakula chake provided kuna mwanga na unyevu.
Na unyevu.
Na unyevu. Hivyo ndio vitu vya kwanza. Sasa hivyo virutubisho vingine ni inategemea tu. Lakini binadamu wewe ukinyang'anywa uoto wote huku duniani ndio mwisho wako. Kwa hiyo sasa muhimu sana kutunza uoto. Nakumbuka Mwenyezi Mungu alituandalia kila kitu, alafu ndo akamleta binadamu akamwambia sasa ukavitiishe. Hakumwambia ukaharibu, ukavitiishe.
Ukavitiisha.
Sawa. Kwa hiyo binadamu sisi tunategemea rasilimali asilia za Mwenyezi Mungu.
Hakika.
Na sasa tuko katika siku ya wiki ya mazingira tunavyoelekea kileleni. Ni jambo ambalo tunahitaji kujikumbusha sana, kwa sababu wewe ili uweze kuishi, namba moja unahitaji hewa. Hebu bana pumzi tuone kama unaweza kubana kwa muda gani.
Mimi naweza hadi tumalize kipindi.
Jaribu.
Yaani naweza kubana baada ya kumaliza kipindi.
Kipindi.
Baada ya kumaliza sawa. Vizuri, basi tutafanya ile zoezi.
Maana kufa hewani tofauti, bora ukafe tu
Haya kabisa.
Kwa hiyo cha kwanza unahitaji rasilimali asilia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni hewa, hewa safi, hewa ya oxygen.
nje ya hewa.
Hakuna mahali pengine tunavyoweza kuipata, basi Mwenyezi Mungu alishatuandalia na akatuandalia mimea ituzalishie kiwanda asilia, ituzalishie oxygen, alafu ifyonze zile hewa chafu, hewa ukaa, ikiwepo carbon dioxide au hewa ukaa ambayo hatuihitaji. Kwa hiyo unaona kwamba tayari ni kiwanda asilia cha Mwenyezi Mungu cha oxygen.
Hizi tunazotoa viwandani huku ni za kuchuja chuja tu hizi za Mwenyezi Mungu, hamna kitu kipya. Lakini binadamu huyo huyo anahitaji maji safi na salama ya kunywa na matumizi mengine kupikia na mpaka viwandani, vyote hivyo vinahitajika, lakini standard tofauti. Kwa hiyo maji, wewe unaweza ukaishi muda gani Bwana Mponda bila kunywa maji? Haya, kwa hiyo no way unaweza ukaishi bila maji.
Anavyofikiria utafikiri ngamia.
Lakini binadamu huyu huyu anahitaji chakula na kile chakula kiwe safi
Hakika.
Ndio.
na salama. Kwa hiyo safi kisiwe kimechafuliwa, kisiwe kimebeba takasumu. Alafu tukala tukapata magonjwa ikiwepo kansa na mambo mengine na mwishoni kifo. Na hiki chakula hakianzii kule kinakotengenezewa, unakopaki, unakohifadhi, unaposafirisha mpaka unapofika nyumbani peke yake. Kinaanzia kuanzia kwenye afya ya udongo. Kuna kitu tunaita afya ya udongo.
Afya ya udongo.
Kama udongo afya yake sio nzuri, then tija inayotoka kule mazao ya chakula na viwanda itakuwa ndogo au hakuna. Ukizika maplastiki mengi huku kwenye hii ardhi hutavuna kitu.
Kwa hivyo unachotuambia tunahitaji miti.
Lakini ukichafua pia hii ardhi, ukimwaga makemikali huku ardhini, pia hutavuna kitu.
Sawa. Tunahitaji miti kwa ajili ya uoto kwa ujumla, tunahitaji maji safi na salama, tunahitaji ardhi nzuri ambayo tunatakiwa kuendelea kuitunza.
Uoto kwa ujumla.
Kiufupi, tunahitaji kila ambacho kinatuzunguka ili tuweze kuendelea kuishi.
Sasa na ardhi kwa ajili ya kujenga jengo hili liko juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala sio kitu kingine.
Si ndivyo?
Na majenzi yaliyojengwa asili yake vile vile ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sisi tuna
Tunatumia ule upeo ambao yeye mwenyewe ametupa.
ndio.
Ametupa.
Sasa
Sasa tuende kwenye hizi tozo. Hizi tozo za mazingira ni zipi?
labda uniruhusu, kwa sababu tuko kwenye wiki ya mazingira, naomba la tozo lije baadaye kidogo.
Ndio.
Okay.
Sasa tuko kwenye wiki ya mazingira. Kawaida kila mwaka tarehe 5 Juni ni maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Na hii siku ilifikiwa mwaka 1972 kwenye jiji la Stockholm, Sweden, ambapo ulikaa mkutano mkuu wa kimataifa. Mataifa yalikaa chini yakajitathmini namna ambavyo maendeleo yanakwenda, maendeleo ya viwanda. Wakagundua kwamba huku tunakoelekea ni kubaya. Huo mkutano ulikaa tarehe 5 mpaka 16 Juni. Kwa huku tunakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo mwisho wa ule mkutano wakatoka na azimio, bila kujali mazingira tumekwisha. Kwa hiyo wakatoka na azimio kwamba ni lazima tuweke kipaumbele kwenye shughuli zetu zote tunazozifanya.
Sawa sawa.
Na wakaamua sasa kuanzia mwaka huu, kuanzia mwaka kesho 1973 sasa, kila tarehe 5 Juni itakuwa ni siku maalum ya mazingira.
Okay.
Na kwa hiyo siku ya mazingira ilizaliwa tarehe 5 Juni 1973 baada ya ule mkutano wa 72.
73.
Kwa hiyo sasa ikawa kwamba basi tuwe na maadhimisho kuipa nguvu, tuwe na maadhimisho sio tu ya siku ile pap, haitakuwa imepata nguvu vizuri, picha vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuwe tunakuwa na maadhimisho ya wiki ya mazingira kuelekea hiki kilele. Kwa hiyo maadhimisho haya wakati mwingine inaweza kaanza tarehe 1, inaweza kaanza tarehe 30, inaweza kaanza tarehe 29. Mwaka huu sisi Tanzania tumezindua tarehe 29 ndio ambapo tulizinduliwa kule Katavi.
Katavi.
Na baada hapo kumekuwepo na shughuli mbalimbali kwa kila siku. Tarehe 31 kwa mfano ilikuwa ni kongamano la kitaifa ambalo liliandaliwa na NEMC, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira hapa Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye ile kongamano, ndiye aliyetufungulia tarehe 31. Lilikuwa ni kongamano kubwa ambapo tulikuwa tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi na mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo yameendelea maadhimisho mengine mengine. Tarehe 1 kwa mfano ilikuwa ni maelekezo nchi nzima ni siku ya usafi. Kwa hiyo mikoa yote walielekezwa kwamba lazima tufanye shughuli za usafi tarehe 1.
June.
Ndio.
Okay.
Ilikuwa juzi Jumamosi.
Naam.
Na tukagawa, serikali ikagawa Katika ngazi ya kanda kukawepo na viongozi walau walioenda katika ngazi ya kitaifa, ambapo kwa kanda hii ya mashariki ambayo ni Dar es Salaam, kiongozi alikuwa ni makamu wa rais tena mwenyewe, na alishiriki usafi pale Ilala.
Sawa.
Pale Ilala ndo tulifanya kimkoa. Lakini na sehemu nyingine zote, kwa mfano Mbeya alikuwepo Mheshimiwa Spika mwenyewe Tulia Ackson.
Tulia Ackson.
Kwa hiyo kila kanda kulikuwa na kiongozi wa kitaifa, lakini kila mkoa ulielekezwa kuhakikisha kwamba unaadhimisha ni siku ya usafi kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo na yameendelea makongamano. Kwa mfano wenzetu kule kusini walikuwa na kongamano la mazingira na vijana, na kule Dodoma sasa hivi kuna kongamano pia linaendelea. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Yamefanyika mambo mbalimbali ikiwepo kwa mfano kumezinduliwa ile sera ya uchumi wa blue, Blue Economy Policy, lakini vile vile tulizindua pia taarifa ya hali ya ukanda wa pwani, State of the Coast Report. Kwa hiyo yote hayo ni katika kuelekea siku hiyo ambayo sasa kilele chake tunaenda kumalizia pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo ni kuipa nguvu siku hii, kuyapa nguvu mazingira yeyote, kuanzia mdogo mpaka mkubwa, kuanzia kiwanda kidogo mpaka kiwanda kikubwa, kuanzia biashara ndogo mpaka kubwa, zote tujue kabisa kwamba bila mazingira hali yetu hatupo.
Sawa, kwa ujumla sasa, lakini hali ipoje?
Sasa.
Kwa maneno machache tu, hali ipoje? Tupe tathmini ya jumla hapa Tanzania katika swala la utunzaji mazingira.
Kwa kweli hatujafika mbali sana, lakini pia mimi binafsi niseme sio mbali, sio mbaya sana, kwa sababu wapo tunaona kwamba watu wanaanza kupata ule uelewa. Uelewa nayo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo watu wanapata uelewa, wanaanza kutoa taarifa pale ambapo kuna changamoto ambapo zamani walikuwa hawatoi taarifa, lakini pia watu wengine wanatimiza wajibu wao. Kwa mfano, moja ya maelekezo au matakwa ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya 2004 ni kwamba kila uwekezaji, kila mradi wa uwekezaji wote, uwe wa serikali, uwe wa sekta binafsi, mtu binafsi, kampuni lolote, lazima ile projekti yake kabla hajaanza kuitekeleza, na kuanza kuitekeleza ni pamoja na kuchimba msingi. Kabla hajaanza kuitekeleza, lazima apate cheti cha tathmini ya athari kwa mazingira.
Okay.
Na sasa zamani kidogo watu walikuwa hawaoni, lakini sasa hivi tunaona wengi wanakuja kwa ajili ya hivyo vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira. Na wale ambao walikuwepo kabla ya sheria au kwa bahati mbaya namna moja au nyingine walianza bila kuwa na hicho cheti, kuna utaratibu wa kufanya ukaguzi wa mazingira. Kwa hiyo pia wako ambao wanakuja kwa ajili ya ukaguzi wa mazingira. Kwa hiyo naona kwamba mwamko unakuja pamoja na changamoto ambazo ziko hapa na pale, lakini kikubwa ni elimu, na niwapongezeni Azam TV pia kwamba mnachangia kwa kweli vizuri sana katika kuelimisha jamii. Kwa hiyo na nyie mnatekeleza wajibu wenu kimazingira, kwa sababu sheria inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama, lakini pia ikasema kifungu cha 6, kila mtu ana wajibu, kila mtu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi na salama. Kwa hiyo na nyie vile vile mnatimiza wajibu wenu kwa namna moja au nyingine.
Au nyingine.
Kongole kwenu.
Na sio tu hapa, huko mitaani pia tunatimiza wajibu wetu vizuri sana.
Hongereni sana na wakubali.
Ehe, tungekuwa na muda ningekuelezea tukio lililotokea mwezi mmoja uliopita.
Ndio. Basi
Mponda anataka kucheka. Lakini yote kwa yote ni katika kuendelea kutimiza wajibu wetu.
tutakuja kuhifadhi.
Twende sasa kule kwenye tozo.
Ah, sawa.
Pengine ndiko ambapo kuna stori nzuri zaidi ambayo watu wanatamani kuisikia.
Ni kweli.
Ni zipi hizi tozo za mazingira?
Stori nzuri ni hiyo ya uhai ambayo ndo tunaibeba tunaenda nayo kwenye tozo vile vile.
Sawa.
Sawa.
Sasa katika kuhimiza uhifadhi na usimamizi wa mazingira, katika kusaidia mazingira yaweze kuendelea kumsapoti huyu binadamu, na kwenyewe kuna gharama zake, kuna changamoto hapa na pale, kwa hiyo zinahitaji pia kuchangiwa. Kwa hiyo sheria imeweka kwamba ni vizuri watumiaji wa hizi rasilimali za mazingira nao wachangie katika uhifadhi wake, wachangie katika kuelimisha jamii pia, wachangie katika kutoa elimu, wachangie katika mambo ya kuwezesha tathmini za kimazingira, wachangie katika tafiti za kimazingira, sorry, wachangie pia katika gharama za Ukaguzi na ufuatiliaji. Kwa sababu pia kuna kukaguana na kuna kufuatilia, vinginevyo wengine wanajisahau.
Ndio.
Wengine wanasahau na wengine wanasahau kwa makusudi. Kuna wale ambao wanakaa ukorofi kidogo. Ndio hiyo ndio hulka ya binadamu.
Ndio binadamu.
Kwa hiyo sasa hizi biashara au viwanda au miradi ikawekwa kwamba basi na yenyewe iwe inalipa ada ya mazingira, ada ya mwaka.
Sawa.
Kwa hiyo basi kuna viwango tofauti kuendana na ukubwa wa project au wa biashara wa kiwanda, kuendana na kwamba kiko wapi, jengo liko wapi, liko beach, liko kwenye mbuga za wanyama, liko karibu sana na vyanzo vya maji au liko wapi, na kwenyewe pia kuna viwango vyake.
Sawa. Vyake.
Lakini pia kuna swala la kwamba ukubwa na udogo. Kwa mfano unapokizungumzia tu petrol station. Petrol station kuna ile ndogo ya filling station na kuna ambayo ni service station, ina huduma nyingi zaidi. Kwa hiyo kiwango cha filling station na service station ni tofauti vile vile, kwa sababu kuna ukubwa na udogo.
Ni tofauti.
Lakini sio hiyo tu, kuna ile kwamba anachozalisha kama ni kiwanda kwa mfano, ukiacha kwamba kiko wapi, kinaweza kikawa na uhatarishi kiasi gani, kwa sababu tunachoangalia ni kile kinachotoka. Natoka hewa, zinatoka taka hewa, zinatoka taka maji, zinatoka taka ngumu. Kwa hiyo zote hizo zinaweza zikawa hatarishi. Kwa hiyo kuendana na asili anachokifanya kinaweza kikawa na uhatarishi kiasi gani, na chenyewe pia kinafanya kwamba bei yake, ada yake ya mwaka, ni ada ya mwaka, inakuwa labda kubwa kidogo.
Kwa hiyo hizi taasisi nyingi na hizi sehemu kubwa za biashara wanalipa kwa mwaka.
Ndio, ni kwa mwaka.
Hizi ada zao
Ada za mwaka, ada za mazingira ni kwa mwaka.
ni kwa mwaka.
Na hizi ada unatakiwa ulipe kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 31 Disemba. Hiyo ndio kiwango, kipindi ambacho serikali imesema kwamba ulipe ada yako ya mazingira ya mwaka, kwa sababu na yenyewe pia inahitaji kufanya mipango ya utekelezaji.
Okay.
Sasa ikizidi tarehe 31 Disemba, unaanza sasa wewe kujikaribishia tozo. Sasa hapo inakuwa tozo, adhabu, faini, ambapo ni 5% ya kwa kila mwezi utakaopitiliza.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa hiyo unatengeneza tozo pale. Sasa sisi hatupendi pia uende kwenye tozo, we nenda kwenye ada yako kwa wakati wake,
Kwenye tozo. Ubaki kwenye ada.
Okay.
maliza.
Okay.
Lakini vile vile unapozungumzia ada, kuna zile ada za maombi za huduma fulani ambao unahitaji kupata. Kwa mfano ada za maombi ya cheti cha mazingira, kuna pa kuanzia na yenyewe ina ada yake. Kwa hiyo ada na tozo ziko fixed, ziko makini kwamba ni kiasi hiki kwa wakati fulani.
Okay.
Lakini vile vile kuna ada za vibali mbalimbali labda unaweza ukawa unazifanya. Sasa ile ni ada ya maombi, lakini sio tozo.
Okay.
Tozo nyingine, moja tozo nimesema ni hapo kwenye adhabu hiyo, lakini tozo nyingine inakuja wakati gani?
Yes.
Unakiuka sasa. Wale ambao nimesema kuna wengine wanaamua kusahau.
Ndio.
Sio kwamba hawafahamu, wanafahamu.
Wanajisahaulisha.
Lugha. Unajisahau, unakiuka yale matakwa ya sheria kwamba unatakiwa ni wajibu wako kutunza, kuhifadhi. Nasema kila anayechafua ni wajibu wake kusafisha, au kila anayeharibu ni wajibu wake kutengeneza.
Mazingira.
Sasa wewe umeharibu, umechafua, tumeshakuelekeza, lakini bado kuna kurudia rudia.
Okay.
Sasa pale na penyewe unaweza ukapigwa tozo kidogo, ukafinywa kidogo, ukapewa penalty ili ikukumbushe wakati mwingine usijisahau tena.
Hao unawazungumzia sasa ni wale ambao labda wanatoa labda taka maji ama taka hewa si katika mazingira ambayo ni sahihi.
Ndio. Tuchukulie mfano wa kiwanda. Kiwanda ambacho kinataka maji. Sheria imeelekeza, na ndio kawaida, taka zako zinazotoka uwe na mtambo wa kutibu yale maji ili yafike kwenye kiwango ambacho standard ambazo sio hatarishi tena kwa binadamu kuendana na kemikali zinazotoka pale.
Okay. Zinazotoka.
Hata kama ni taka za chooni, labda ni kwenye mahoteli na nini, na zenyewe zinahitaji kutibiwa kwa kiwango fulani. Sasa
Sawa.
zile taka mwingine sasa Anaacha kuwasha, ana mtambo au mwingine hana, ameshaambiwa weka mtambo, weka mtambo, afanye.
Lakini hawashi.
Lakini mwingine anao, anafika mahali kuna kipindi fulani anaamua kuwasha au kubypass. Sasa anaenda kuchafua. Haya ni makusudi kabisa. Sasa mtu kama huyo basi ili akumbuke kuwasha ule mtambo, basi akifinywa kidogo sasa inakuwa ni tozo, ni penalty.
Inakuwa ni tozo, ni penalty.
Ndio.
Okay.
Okay, umezungumza vizuri. Natamani tungekuwa na muda zaidi.
Sasa
Nilikuwa natamani kujua na sisi ambao tunalipa majumbani ni tozo, ni ada, na pengine tukishalipa hizo kama ni ada, alafu taka zenyewe hazija kuchukuliwa ndani ya muda fulani, zinakuwa sasa ni wao wenyewe ndio tunatakiwa tuwalipishe hizo tozo, penalties ziende kwao ambao wanatakiwa kuja kuchukua hizi taka au vipi?
Sahihi kabisa. Au
Lakini nadhani hili jambo tumelielewa zaidi, na hasa sisi wakazi wa maeneo ambayo tunakaa karibu na viwanda, mkitusikiliza tuna mengi pia ya kuwaambia
kwa kifupi liko katika ngazi ya halmashauri hilo la taka hizi za kawaida za majumbani.
la taka za kawaida.
Sisi tunaangalia ile miradi mikubwa,
Lakini ninyi pia mnafanya kazi vizuri na hizi halmashauri
ndio tunafanya kazi na halmashauri vile vile.
na wanaripoti kwenu pia kuhusiana na utunzaji na uhifadhi wa mazingira
Ni wanaripoti kwetu pia, lakini wanaripoti kwanza halmashauri ziko chini ya TAMISEMI.
chini ya TAMISEMI.
Ndio, lakini pia sheria imewaelekeza, labda tukumbushane, kutoa taarifa ya mwaka wa utekelezaji wa sheria hii ya mazingira kwa mkurugenzi wa mazingira pale ofisi ya makamu wa rais, halafu na nakala kwetu.
Okay.
Kwa hiyo wengine pia wanafanya.
Sasa tukiwa tunamalizia, mimi naomba nikuachie jambo moja tu.
Karibu.
Bila shaka hili liko katika uwezo wenu, kwa sababu naitafsiri ile sehemu kama ni eneo la biashara, Vingunguti pale wanapochinja mifugo, lakini kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinatafutiwa mfumo mwingine wa kuhifadhiwa, lakini mimi naichukulia kama uchafuzi mkubwa sana wa mazingira.
Ndio.
Ukipita pale hali ya hewa si nzuri kabisa, lakini kuna wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
tena biashara zingine ni za vyakula, watu kula na kunywa.
Lakini kuna moshi mkali na harufu kali sana ambayo inatoka katika eneo lile. Nadhani hii ni sehemu ambayo mnatakiwa kuiangalia, na nadhani pia pengine ni iko katika mipango mikakati yenu.
Ni sawa kabisa. Sasa mmiliki wa machinjio ni nani? Ni halmashauri.
Okay.
Ukiacha sasa hivi ndio tumeanza kuja na machinjio kidogo za binafsi. Sasa yeye ndo msimamizi namba moja, lakini inavyobidi pia tunafika tunaingilia kwa kweli, na
Na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira ni nani?
ndio sababu nimesema kwamba lakini Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira la Taifa, hapa kuna halmashauri,
Ndiyo la Taifa.
Okay.
sawa? Halmashauri yanaripoti kwa TAMISEMI, lakini halmashauri unajua ni mtekelezaji wa sheria zote za nchi hii kwenye halmashauri yake.
Okay.
Hapa ni Ilala
Yes, hapa ni Ilala.
eh? Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa wa jiji la Ilala, yeye ndo mtekelezaji wa sheria zote katika ile halmashauri yake ya Ilala zote. Sasa kwa sheria ya mazingira amepewa afisa mazingira wa halmashauri, ambapo sasa yule pamoja na timu yake ndio wanaomsaidia kufuatilia hizi shughuli zote za mazingira kwenye eneo lake, na imempa jukumu la usimamizi wa taka hizi za kawaida za nyumbani.
Okay.
Jukumu lote la solid waste, taka ngumu, ni la kwake kuanzia kifungu cha 118 mpaka 119. Sasa inavyokuwa sasa ni mradi, ni kiwanda, ni jengo linalozidi majengo, tunazungumzia yale majengo ya uwekezaji.
Mfano hili la hapa kwetu.
Ehe, sasa hilo litatakiwa kulipa ada. Sasa mimi sitaki kuuliza kama unalipa ada. Sasa hayo tunadili nayo sisi moja kwa moja.
Sisi tunalipa vyema sana, na nikuhakikishia hatuwezi kuingia kwenye tozo.
Ehe, sisi
Sisi tumeishia huko kwenye ada. Bwana Arnold, sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Elimu ni nzuri na ilivyo bahati bado kuifikia Juni 5, tutaendelea kuizungumza elimu hii katika jamii.
Nashukuru sana. Asante sana.
Lakini ili swala la halmashauri ni zuri zaidi. Kuna haja ya kuja kuzungumza hapa na halmashauri mbalimbali, nao waje kutupa majibu vyema sana kuhusiana na utunzaji pia na tozo hizi za mazingira.
Tunaweza tuka.